Anaitwa Toxic, umemsikiliza hapo kwenye May, ikiwa ni miongoni mwa diss track fulani ambazo washikaji wamezipa go ahead, na ukicheki pale YouTube ni miongoni mwa freestyle ambazo zina trend of course. Hii ni official, ametoa kwa ajili ya Young Lunya Mbuzi mara baada ya kutoka kwenye freestyle session 6 na kumzungumzia pale kwamba
6. Mtoto kama Abi unamleteaje Toxic? Mstari mmoja tu.
au sio?
Sema fuvu.
E bana, noma sana.
Sema tuweke display.
So sisi tumeamua kufanya hiki ambacho tunakifanya right now, na tuko kwenye line na mtu mzima MEX Cortez. Inakuwaje brother?
Bwana kama kawa.
E bana, shwari, mambo vipi mzangu?
Fresh fresh no.
Bana, karibu sana. Hii ni Planet Bongo of course, hii ni saa ngumu nyeusi, saa ya hip hop, na hapa zinapigwa story. Kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na muziki wa hip hop. Tunataka tumalize utata today.
Ndio.
E bana, noma sana. Wewe ni miongoni mwa rappers ambao mnafanya kazi kubwa sana hususan kwenye muziki wa hip hop na utetea na issue kama hizo. Sasa hivi tunataka tuzungumzie ili joto ambalo lipo, fulani katoa track, fulani katoa diss track na issue kama hizo kwenye utamaduni wa hip hop. Unaweza ukaizungumzia vipi kama MEX?
Ngoma gani sasa hiyo ya Toxic au?
Of course nazungumzia kuna ngoma ya Toxic hapa amemjibu Young Lunya, lakini pia Young Lunya ametoa Freestyle Session 6 na wewe mwenyewe pia ulitoa ngoma kwa ajili ya mtu mzima Cassper Nyovest, Friendly Ghost.
Cassper.
Tuzungumze kwa ujumla hiyo.
Of course ni swala langu mimi ilikuwa ni la Cassper, lakini nafikiri kwa kuwa hiyo ngoma imetoka siku moja na siku ambayo imetoka hiyo Freestyle Session 6 ndo utata ulipoanzia.
Yeah.
Nafikiri watu wamezidi kuiongelea swala langu kuliko swala la mwanenu huyo, kwa hiyo imekuwa ni shida kidogo. Baadaye nafikiri ndo alipost kwenye Insta story kwamba sijui nataka rappers za Tanzania wanidisi hivi ni wajibu na nini. Mambo ya zamani sana hayo, si mimi nishaachana naye huyo. Sasa hivi tunadeal na watu wakubwa zaidi, ndio maana umeona kama hivyo tunadeal na kina Cassper na watu nje ya Tanzania huko.
Oh yeah.
Kwa wadogo zangu kama kina Toxic hao ndo tunamwachia sasa deal naye.
E bana, noma sana. So unahisi ni kitu gani ambacho Lunya alikiona wakati mmeachia hizi track kwa mara moja, kwa maana kwa upande wenu unahisi ni kitu gani ambacho kwenye utamaduni inaruhusiwa kama alihofia hivi au ni kitu gani ambacho likiona?
Hebu rudia swali sijakuelewa.
Nazungumzia kwa namna ambavyo Young Lunya ameichukulia, unahisi ameichukulia vipi? Kwa sababu inaruhusiwa na kwenye utamaduni wa hip hop kuachia ngoma siku moja na issue kama hizo, ni vitu fulani vya kawaida. Unahisi kwa nini kuna namna ambayo ilifanyika kwa Young Lunya?
Yani hata yeye atakuwa amechukulia vipi hili swala au?
Yeah. Yeah, kwa sababu inaonekana ni kama wewe si deal naye tena, kwamba deal na watu kama kina Toxic na issue kama hizo.
Yeah.
Unahisi reaction yake kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Ndo hivyo, yani hiyo ndo ni sign inaonyesha kwamba yeye yuko pale pale, hana jipya. Ushanielewa? Sababu angekuwa na jipya yeye angekuwa na deal na watu wengine tofauti, lakini mpaka leo hii unaambia watu oh, nimediss marapa wote Bongo, nataka mnidiss mimi ili niwajibu. Maana inaonyesha kwamba kuna sehemu kakwama, anashindwa kuenda mbele wala kurudi nyuma, yaani kuna sehemu kakwama. Sasa akiambiwa kwamba kakwama anakataa. Kwa hiyo basi wewe baki hapo hapo tu, tuone utakapopambana hapo ulipokwamia hapo, sababu sisi huku tuna deal na watu wa Ghana sasa hivi, tuna deal na watu wa Kenya, Sierra Leone. Yeye Afrika hajulikani, umeona, yeye anajulikana labda kidogo Kenya labda, ushanielewa. Sasa yeye yuko busy anapambana Tanzania, Tanzania.
Yeah.
Tanzania hamna issue sasa hivi kwenye upande wa hip hop, yani ukiangalia hamna mtu anayefuatilia. So it's better una focus hata na nchi zingine ambazo wako serious na hip hop, ili hata unavyosema kwamba I'm from Tanzania kidogo sasa unaanza kuiweka Tanzania kwenye ramani ya Afrika, lakini yeye yuko busy anapambana humu humu kwenye cycle hii kwamba mimi mkali, mimi mkali. Haya bana, we mkali, tumekupa we mkali.
Oh yeah, hichi ambacho nakifanya hata juzi kati kulikuwa kuna conversation ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava, na Diamond akasema kwamba anamwachia, anampa ushindi Harmonize, na ndio hichi ambacho anakifanya wewe MEX Cortez. Kwa upande wako nahisi kwamba hii kauli yako ni kwamba hauna rapper yote ambaye anaweza akacompete na wewe au umefanya tu basi kwa.
Ya Tanzania hamna, nilishasemaga tangia mwaka jana, Tanzania hamna. Ndio maana bado ni deal na watu wa Afrika sasa na duniani huko.
Oh yeah.
Yeah.
Nimeona umezungumzia kwenye swala la kufanya ile kama versus kwa upande wa Marekani ambavyo wanafanya wenzetu zile battle ambazo ulimgusia mtu mzima S2 Keys, lakini pia Abbah Process kwenye ile swala lao la masuala ya production.
Yeah.
Unatamani kwenye hip hop kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, Watu wakutane face to face, zipigwe zile live nini battle?
Actually hiyo kitu mimi nitakuja kulianzisha hilo kwa upande wa swala zima la hip hop, versus za breakdance, versus za maproducers na versus za rappers kwa rappers, sio freestyle battle, rap battle. Hivyo vitu vitatu navizingatia sana. Nivifanyie kazi, nitafute investor mzuri ili tulifanikishe. Hiyo kitu itakuza sana hip hop.
Yeah, for sure.
Umeona? Kwa hiyo tusi kama wewe ni producer mkali, okay, njoo na beat zako 10, andaa hapo. Huyo mwingine pia aje na beat zake 10, tunaweka ulingoni. Okay, we player kwako, huyu ana player kwake, alafu reaction ya watu itakwambia yupi ni mkali.
Noma sana. Barabara tuko na MEX Cortez akizungumzia masuala mazima hip hop, hususan hizi diss track ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye game.
Oh yes, MEX, kwa mimi nataka kujua kitu kimoja kutokea kwako. Freestyle Session 6 ya Young Lunya tayari imejibiwa na Toxic. Track inaitwa Me. Ya kwako tulimlenga Cassper Nyovest mara baada ya kusema kwamba eti hakuna rapper anayemfahamu kutokea Bongo, wakati kuna wewe hapo ambaye unasema hakuna rapper anayekushinda hapa Bongo. Vipi, ameshaijibu ama ameshaisikia? Na kama kaisikia amesemaje?
Kusikia ameshaisikia vizuri. Juzi nilikuwa na kakangu A.Y, alimtumia, I think ilikuwa ni meneja wake tu, rafiki yake wa karibu, alimtumia hiyo ngoma. Kwa tulipata taarifa kwamba ameshaisikia. Sasa baada ya kusikia kinachofuata ni nini hatujui, lakini kuisikia ameshaisikia, na hicho ndio nilichotaka mimi, yani taarifa zifike.
Aliyemfikishia anasema reaction yake ilikuwaje mara baada ya kuisikia?
Sijajua kwa sababu huyo rafiki yake alichotuambia ni kwamba yeye ameshaisikia. Sasa reaction yake, kumbuka hapo tuna text, hatujampigia simu. Kwa hiyo maybe muda unavyoenda tutajua.
Hivi hii inakuza muziki wa hip hop ama inagawanyisha mashabiki? Hii mambo ya diss track na vitu kama hivyo hapo.
Kama unaiplay fair inakuza, lakini ukianza kuleta mambo personal, sijui wewe, sijui unajua unapoanza kuhusisha familia za watu, sijui mtoto kama hii uliona ya Kendrick na Drake. Hii ilikuwa juzi juzi hapa, ile sasa imekuwa personal. Kwa hiyo sasa unaona mbona kama gang sasa zitaanza kuhusika, watu wataanza kuuana. Sasa ile haikuzi, ile sasa ndio inagawanisha. Lakini if you do it for a sport, kwamba unakubali kwamba hii ni kama vile kama boxing match, tumekaa kwenye ring tunaonyeshana, alafu mechi ikishaisha kila mtu ana shake hands, alafu mambo yanaisha. So nafikiri ukichukulia kama sport inakuza hip hop sana.
Oh yeah. Hivi kwa mfano wewe ulivyoachia diss track kama hivyo ya kumjibu Cassper Nyovest, ikitokea asipokujibu wewe unaweza kuitafsiri kama vipi? Ni kwamba ameshindwa ama anahofia kufanya challenge na wewe ama hawezi na sio mkali kama wewe?
Actually mimi kufanya ile nilikuwa sijaifanya kwa kutegemea ni reply, nilifanya ili taarifa tu zifike. Kumbuka pembeni hapa na nchi nzima ya Ghana inanisikiliza, nikiangalia kulia Cameroon inanisikiliza, kuna Kenya inanisikiliza. Kwa hiyo ilikuwa ni it's like ndio namlenga yule, lakini huku nawaambia watu wote ambao waliotuzunguka Tanzania kwamba nipo. Si mnasema kwamba sipo? Mnasema kwamba Tanzania hakuna rappers, nipo. Sasa huyu hapa nipo. Alafu sasa nimetumia biti ambayo ni ngoma mpya Sarkodie, biti yake ndo nimeitumia. Kwa hiyo hata mashabiki wengi wa Sarkodie wamenifollow Twitter na wanaanza kuona kwamba sasa kumbe kuna huyu mnyama.
Uliongea na Sarkodie akakuruhusu kutumia beat yake ama?
Niliongea na msanii wake anaitwa Lyrical Joe, ambaye huyo ndo huyo niko naye karibu, kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani very easy.
All right.
Noma. Yes, MEX, kuna kitu ambacho tulishia kupiga story hapa na Farid Kubanda, lakini pia mtu mzima Master J kama Godfather kwenye muziki wa Bongo Flava pia. Master J anakuprefer ama anakutaja moja kati ya rappers ambao mnaupeleka muziki international, lakini pia Farid Kubanda amekuweka kwenye wale top 5 rappers wakali ama bora wa muda wote kwa upande wa Tanzania. Kwa legends kama hawa, kwako inakupa tafsiri gani kama MEX?
Hao sasa ndo watu wanaojielewa, yani hao ndo watu ambao sio wanafiki. Wakishaulizwa kitu wanakujibu ukweli. Kuna watu wengine wakiwekwa kwenye mic hiyo ukawaambia kitu wanajifanya huyu bwana simfahamu ni nani huyo, mpaka mtu muonyeshe picha yangu ndio maana kumbe ndo huyu, ushanielewa. Kwa hiyo kuna yani, ukiacha unafiki, tukiongea ukweli inajulikana nani na nani na nani ambaye anastahili kuitangaza Tanzania duniani. Kwa hiyo tuache unafiki, tuongee ukweli kama hao makaka hapo walivyoongea.
Bana, shara sana kwako pia MEX Cortez, lakini pia neno la mwisho la kumwambia mtu mzima bana Petit Man wakuache.
Ndio Hiyo nilikuwa naongelea jana, sijui, yeah, alikuwa mpaka ameonyeshewa na simu kwamba ndo fulani huyu hapa. Huyu namjua, lakini sikujua jina lake ndo hilo. Yani come on man, unajua mara ngapi wakati nilipokuwa natoa hiyo diss ya Baba Benda 7 mwezi wa 10 mwaka jana, yeye mwenyewe alikuja kwenye comment section yangu alafu anauliza hivi huyu ni nani? Like unatafuta nini? Come on, yani be real. Pengine akisikia ngoma zangu mimi anaweza kata akabadilisha mawazo kuwa meneja wa Young Lunya akaja kuwa meneja wangu mimi. Kwa hiyo labda kila anaposikia ngoma zangu labda aondoke hiyo hayo mazingira, sababu atakaposikia ngoma zangu hizi zinazokuja, itakuwa ni shida sana.
Ba, shukrani sana kwa time yako Mex Cortez.
Hamna noma.
Bana, shara sana, tulikuwa tunapiga story na mtu mzima Mex Cortez hapa kuhusiana na tafrani za hapa na pale kwenye muziki wa hip hop. Of course these tracks zimekuwa nyingi sana. Mara Young Lunya kafanya hivi, mara Mex Cortez kafanya hivi, Toxic.